Of course mmemwandama sana Paula na duka lake pamoja na kujaribu nguo zake za dukani jamani, mpaka ameamua kuumwa jamani, sio vizuri eh? So siku ya leo mama Paula ameposti ka clip ka video kakimuonesha Paula yuko hospitalini akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, na hizo hapo ndio baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzichukua kutoka kwenye hiko kipande cha video zikimuonesha Paula akiwa hospitalini akiendelea na matibabu. Lakini kuumwa kwa Paula haijawa big deal sana kama kitendo alichokifanya mama yake cha kumsnap huko hospitali na kumposti katika mitandao ya kijamii, na watu wakaja juu kweli kweli. Yani unajua watu wa Instagram wana ile tabia kumwamlia mtu maisha kwamba wewe utaishi hivi, unataka ufanye hivi, usifanye hivi, unajua eh. Lakini bahati nzuri mama yake na Paula wala waga hajali hayo, na ndio maana amekuwa akijifanyia tu mambo yake. As long as yuko happy basi atafanya mambo yake kwa amani kabisa. Lakini comments zimekuwa ni mbaya, watu wamemjia juu, negative imekuwa ni kubwa, watu hawajapenda kabisa jinsi ambavyo amemsnap mtoto na kumweka kwenye mitandao ya kijamii akiwa yuko hospitali kwenye hali kama hiyo, na ukizingatia yeye mwenyewe Paula hajaposti hiko kitu, lakini mama yake ameweza kuposti. Hatujui mpaka sasa hivi nini hasa kinachomsumbua Paula mpaka kufikia hatua ya kuwekwa hapo hospitalini. Lakini tunaamini kama mwanadamu, Paula akiwa kama mwanadamu na wanadamu wengine pia ni watu ambao tunaumwa, tunapona, tunapitia misukosuko, tunaenda hapa na pale, tunapita huku na huku, basi mradi tafarani tu na maisha ndio yanavyosonga hivyo. So hakuna mtu atakaa strong milele asiumwe hata homa ya mafua hata malaria, sio kweli. So katoto ketu jamani kanaumwa, lakini kikubwa muende mkamungishe dukani kwake, acheni makasiriko. Na yeye mwenyewe pia ashasema anauza vitu vyake bei rahisi sana, viatu 100,000 tu unapata pale, skuna fulani hivi zenye bonge moja la soli kule chini. Nafikiri sasa hivi mmeona zile fashion eh? Kuna miskuna fulani chini na bonge la soli inauzwa 100,000, ambapo hata Faima naye pia ameweza kupiga picha, nimemwona na hivyo viatu. So amesema kwamba vitu vyake ni bei rahisi, muende dukani. Acheni kutegea kwenda dukani jamani mpaka mtoto anaumwa. Muonee huruma last born wa taifa jamani. Hebu fanyeni muende basi mkanunue huko kwa Paula Closet. Na kuhusiana na masuala ya kujaribisha nguo, naona watu wengi wamejaribu kutoa comments zao, wamejaribu kusema vitu vya kwao kwamba nguo kujaribishwa ni kawaida. Kuna mmoja ametoa mfano kwamba huko kwao wao wanajaribisha nguo na I mean, sio nguo, kitu chochote, wanasema hata brazia na nguo za ndani wanajaribisha, na kama hujaipenda basi utamrudishia mhudumu, atairudisha ilipokuwa. Yaani wewe wala uhangaiki kupeleka kwenye enga. Hopefully sasa hivi atakuwa ananisikiliza pia ambaye alicomment hiyo. Sio kwamba sisi hatujui, tunajua, lakini ukiangalia wenzetu hao hujua huko ni Ulaya eh. Lakini hapa ni Bongo, tuna tamaduni zetu. Kwanza watu wa Bongo bwana, hivi mi bado naendelea kukataa. Huwezi ukajaribisha kipensi afu uje unipe na mimi nijaribishe bana, we vipi? Mimi najua kama umevaa nguo ya ndani ama hujavaa. Mimi siwezi kujaribisha kipensi. Naona kabisa mtu kajaribu na mimi nikajaribu kipensi. Hell no, siwezi kwa kweli. Kwa hiyo nitaendelea kushikilia msimamo ule ule wa kuwatetea wale ambao wameendelea kuipiga vita kabisa hii tabia ya kwenda kujaribu jaribu vitu dukani alafu mnaviacha. At least yakiwa magauni sio mbaya sana, lakini vipensi jamani vinavyoenda kugusa vitu vya ndani alafu unajaribisha na kuacha, ama unavaa alafu unafanyia matangazo matangazo matangazo, at the end of the day unaichukua unairudisha kwenye enga. Huo sio ustaarabu kiukweli. Yaani kujaribisha pensi ni sawa na kujaribisha nguo ya ndani, ile ya ndani kabisa ile, alafu ukairudisha dukani. Wewe uliona wapi mtu anajaribu nguo ya ndani jamani? Tujaribu magauni, sketi, tujaribu suruali kubwa, yani suruali pana sawa, lakini hizi nguo ambazo zinaenda kugusa sehemu nyingine, sidhani kama ni busara ama uungwana kujaribisha afu kuachia watu tena waje wanunue. Sio vyema jamani. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe na tukutane tena next time. Bye bye.